Uchaguzi wa siku hii ya leo. Turudi humu nchini ambapo utata umeibuka kati ya familia ya mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Miangeni International eneo la Makindu, Makueni na usimamizi wa shule hiyo baada ya mwili wa Martin Mugambi kupatikana ukielea kwenye dimbwi la kuogelea. Familia ya Mugambi ikisema huenda mtoto wao alikufa kwa kupigwa na kifaa butu kichwani na baadaye mwili wake kutupwa kwapo, madai ambayo shule imepinga vikali ikisema alijitoa uhai kwa kukosa kutembelewa na wazazi wake. Steven Nzioka na maelezo zaidi.
Ni nje ya makafani ya hospitali ya Makindu ambapo mwili wa Martin Mugambi, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Miangeni International, ulipaniwa kufanyiwa upasuaji lakini shughuli ikakosa kuendelea.
Wanatutesa! Wanatutesa!
Mwili wa kijana huyo ulipatikana ukielea kwenye dimbwi la kuogelea siku ya Jumatatu saa 5 mchana na kuzua mvutano kati ya shule na familia.
Tunataka daktari afanye postmortem, mwili iongee, ndio tujue mtoto wetu alikufa na nini.
Brother yangu analeta ma A nyumbani, alafu kidogo namkujia hapa kwa morgue. I can't understand that.
Shuleni Miangeni, shughuli za kawaida zikionekana kuendelea, huku usimamizi wa shule ukioji kuwa mwanafunzi huyo ambaye alikuwa analala bweni hili mkabala na sehemu ya kuogelea huenda alikuwa na msongo wa mawazo kwa muda. Shule ikidai kuwa kukosa kutembelewa na wazazi wake siku ya Jumamosi wakati wengine walitembelewa na kuletewa bidhaa na vyakula lilimtatiza sana, licha ya wazazi wake kutuma shilingi 1200 kwani mwili wake ulipatikana siku mbili baadaye.
Anayehudumu pale kwa swimming pool alipofungua mlango akaona mwili unaelea kwa maji.
His expression was not good because many students had been visited. They were having fun and merry with their parents, with snacks and a lot of food from home. And he was not also satisfied with what the parents sent for him to be bought snacks around the school.
Mienendo ya Martin tangu siku ya Jumamosi ikitajwa kubadilika kabisa, akisusia chakula ambacho shule ilimnunulia.
Alikuwa ako nje ya pool, akaniita nje, akaniambia, unajua sisikii vizuri na najisikia kujiua.
It is a clear indication that he was not even satisfied with the snacks that the parent provided money for him to be given.
Marehemu aliyekuwa na umri wa miaka 16 alikuwa mwanafunzi bora zaidi kidato cha pili na alikuwa tegemeo kwa wenzake kabla ya kifo chake. Upasuaji wa maiti unatarajiwa wiki ijayo kwenye makafani ya hospitali ya Makindu. Kamanda wa polisi Makindu Johnson Apollo amesema kuwa makachero wa DCI wanaendelea kuchunguza kisa hiki. Steven Nzioka, KTN, Makueni.
Familia moja katika mtaa wa Parklands hapa Nairobi imekadiria hasara baada ya nyumba yao kuvamiwa na kuteketezwa na watu ambao hawajulikani. Hebu tuangalie taarifa hiyo.
OCS. OCS kuja dakika moja. Sasa nyumba hapa.
This morning, when we woke up, we found all these police officers with hundreds of these people coming to evacuate us. The police, when I asked them for the evacuation notice, they were not ready to give it to me in my hand. They showed it to me like this, and they expected me to read it all in one go and saying, we've got a notice, we have to evacuate you. Luckily, we read the number. One officer helped me with to reading the number. I sent it to my lawyers. We checked it online, and that's when we got the evacuation that it's just meant to be the garage to be evacuated. And he's demanding, whoever sent them is demanding to be the landlords of here. They have to show us receipts where they have paid land rates, what they've done. It doesn't belong to them. It was bought with, they were bought, this property was bought by them in fraud.
Na bila shaka nataka tu kuoneshe baadhi ya video ambazo tumekuwa nazo tukifuatilia msafara wa Raila Odinga kule katika